Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Katika Pita Pita za Kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha na kuna visanga na vimbwanga. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nianze tu kwa kugusia kwa kiduchu, taanzia kule eneo la Busia. Busia ni Busia, eh? Watu wa Busia eneo la Burumba ama ni Purumba kule Busia. Naam. Kuna kisa kimoja kioja kilitokea ama kilizuka katika eneo moja baada ya makalameni kukataa mahari iliyokuwa imeletwa na mashemeji zao wakisema hawangekubali mbuzi na ndama waliokonda. Mi najiuliza, mnapeleka mahari kabisa, huyo ni mbuzi ana ndama mpaka mbuzi. Unajua mbuzi wanakula anything. Sasa mpaka mbuzi ambao amekonda. Utasema ni Januari, hakuna nyasi enough, lakini siku hizi hii ni Januari yenye kunanyesha. So ni tofauti. So najiuliza, yeye amepeleka mpaka wenyewe anasema hii imekonda sana. Hii labda inaenda kufa. Taki. Endeni mkiwa tayari kuleta mahari mlete. Najiuliza ama kuna kitu ana communicate. Anasema pia msichana wenu pia amekonda sana. Msichana wenu ni ovyo. Yaani kuna kitu wanasema wana communicate kwa kuleta mbuzi wa aina hiyo. Sijui. What do you think? Unafikiri kwamba ni kwa sababu wana communicate kitu ama ni ukaziaji tu? Kwa hivyo mashemeji walisema hatuchukui hawa. Wakati mtakuwa tayari kuleta mahari wa maana ni sawa. Unajua alisema hivyo baada ya hao kuwakaribisha, wakakula, wakakunywa, alafu akamwambia haya, wakati mtakuwa tayari mtatupatia mahari wa maana, hii hatukubali. Akiwa ni wewe utadu. Na surely mbona upeleke mahari ambayo imekonda hivyo? Okay. Haya, semi kitu ni eneo la wapi? Busia. Naam. Nilitoka Busia nikavuka mpaka Chemngaina kule Bomet. Na nikienda kule nikumbushe tu kwamba iwapo ndio mara yako ya kwanza ama umekuwepo na huja subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Now, tukiendelea pale nikafika eneo la Chemngaina Bomet. Kwa hivyo nimesema subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell iko hapo chini, alafu weka comment yako hapo chini. Naam. Eneo la Bomet, polo mmoja wa hapa aliingiwa na tumbo joto mkewe alipotumia pesa alizopata kutoka chamani kununua vitu vya thamani vya nyumba yao na kusukuma auze alivyokuwa amenunua. Inasemekana kwa polo huyo alipomwoa kidosho huyo tayari alikuwa na vitu vya kutosha nyumbani, na wakatumia hadi juzi kipusa aliponunua vitu vingi, na si meza, si viti, si televisheni, si zulia, vyote vya bei ya juu kuliko kisha akatoa vya zamani na kuweka kwenye gala ya mahindi. Kwa hivyo, yani in short, hiyo nyumba imekuwa fresh, vitu zote za mzee kando, zote zimebaki ni za mama. Nafikiria kwani wanaponunua they don't discuss, hawako discuss, hawajui, kila mtu anakaa kivyake, na ndoa aina gani. Na kwa upande mmoja mama amekosa hekima, angalau hata kama ni mzee unatoa kwa hekima, lakini pia mzee kwa upande mwingine si ufurahie uko na mama ambaye anakusaidia, hakuachi tu hivi, angalau anakusaidia. Kwa hivyo mzee, mbona uingiwe na tumbo joto? Huyu ni mama, ni mke, huyu si mpango, ni mke anakusaidia jenga nyumba, au sio? Haya, tafakari zaidi. Akiwa ni wewe huyu mzee, utaingiwa na tumbo joto ama utafurahia uko na mke anayekusaidia? Naam, anasema msaidizi kule. Basi ikasema wacha nivuke moja kwa moja hadi eneo la wapi? Mombasa. Of course kabla niende kule Mombasa, nikafika of course Mombasa, nikavuka mpaka eneo la Nyali, lakini kabla nifike Nyali nikaanzia eneo la Changamwe. Changamwe kule Mombasa, kuna polo mmoja wa hapa nusra alale seli kwa kutusi mrembo anayemiliki bar and hotel moja. Alikuwa pale, yeye ameenda pale chapa chupa yake moja mbili, akakula chakula, alafu akaona binti mmoja hapo mrembo na akaanza kumsumbua, akaanza akafika mahali binti huyo aliposhindwa, nini mbaya na wewe? Alipojaribu kujitetea nini mbaya, jamaa akamtusi kai. Kumbe hakujua, anafikiria tu ni kabinti kamekuja hapa waste time kutafuta mtu atakayemsaidia kununua moja mbili. Kumbe mwenye jamaa anatusi ndio mwenye hiyo hotel and bar. Nusra alale ndani, alibebwa juu kwa juu, wanasema alibebwa hobela hobela, akajua hajui. Yaani una anyway, wanaume kuna courage. Naam, nikiwa tu kule of course Changamwe, hii ilikuwa Changamwe. Please usitusi tu mtu, usidharau mtu, usimwongeleshe vibaya kwa sababu ya mwili wake ama vile ambavyo amevaa. Hujui, wengine wamevaa hivyo Kumbe wameficha mali. Haya, ilikuwa Changamwe Mombasa. Nikavuka mpaka Nyali. Nyali kuna jombi mmoja wa hapa alimchemkia rafiki yake akishuku alifikiria mkewe tabia yake ya michepuko. Jombi alitumia ujumbe na mkewe akitoka kwa kimada akamwambia, naamini ulifurahia huduma za mpango wa kando. Hey, wewe jamaa yako anaishi mbali na mke wake ako mbali. Lakini anafika mahali mke wake anatumia message anamwambia, natumai ulifurahia muda wako mzuri na mpango wako wa kando. Jamaa anashindwa mke wake alijuaje? Kwa hivyo akagesi rafiki yangu mmoja tu ndiye anajua hii story. Kwa hivyo akaanza kuchemkia rafiki yake. Labda mke wako ameanza kuwa nabii. Ameanza kuwa nabii, anatabiri. Kwa hivyo amejua, Mungu amemuonyesha. Who knows? So usilaumu tu rafiki yako, lakini pia rafiki yako anaweza kuwa amekuuza. Swali ni, mbona unatafuta? Si uko na mke, si utosheke na mmoja, si uwe mwaminifu kwa ndoa yako. Hata ufiche, hata kweni wewe peke yako unajua. Siku moja utajulikana tu, siku moja kitakuramba tu. Labda pale alikuwa kuna mtu alikuwa hapo mwenye anakujua. Who knows? Haya, nikimalizia nikasema pwani niachana nayo, nikaruka moja kwa moja hadi Juja Thika. Juja kuna lofa mmoja kutoka mtaani hapa alikiona kilichomtoa kanga manyoya shingoni kwa kumpapasa kipusa wakiwa klabuni usiku. Na Duzi anasema kuwa jamaa huyo aliingia klabuni na kuketi karibu na demu huyo, akaona mpata angalau mtu ambaye ana macho na ako sawa. Kumbe hakujua huyo dada, huyo demu ni mpenzi wa bouncer wa hiyo hoteli. Kwa hivyo yeye anaenda anajifanya amelewa, kumbe ako na nia. Demu yake akazoea, hey, wacha wacha. Aliposema wacha, kumbe bouncer anaona, na bouncer ndio mtu wake. Kile alifanya jamaa aliinuliwa hobela hobela, akainua juu kwa juu, miguu ikanyagi chini, ndiye akajua hajui. Please, haya, don't try this at home or anywhere. Mungu atusaidie. Mtu akikataa, ukimwambia kitu akikataa, achana naye, usimlazimishe. Kwani iko nini? Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kuambia ulimwengu una mambo. Usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando. Alafu hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, na chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Ikiwezekana pia click thumbs up, inamaanisha like. God bless you. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, kwenye pita pita za kwangu nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.